Ukishampa hivyo tu agende tu.
Bonge la doni.
Bonge la leo ni hii, yani kazi hiyo itafanywa super safi sahihi zaidi sana, uhakika wa mavutaji kila kitu.
Mm.
Basi akawa anakula nao man to man, wale mabingwa wametoka wameenda kula, yupo nao. Ah bwana, sasa hizi wanakula, ye yupo. Wamemaliza kula, wamerudi pale huku na mimi wananivutia vutia muda, wakasubiri mpaka ule muda ambao wanajua hii muda sasa, jioni jioni hii movement, yule yuko nao tu kule kule, si unajua zile mpaka jioni jioni, anajua hii ndio changanyikeni sasa, muda wa biashara biashara huu, watu wanatoka toka makazini na nini, hebu twende. Mimi sasa nikawa niko huku na wasiliana na yeye kule, ananiambia wanatokea wapi, wapo, ananiambia sasa wanakuja huku, sijui umenisoma vizuri, wanakuja huku.
Mm.
Mimi nikamwambia sasa wapange hawa wana hao wamba hapo maskani, wasikae kinyonge, mwambie si mwambie Amoni hapo, mwambie nani ino, mwambie nani wakachukue kabisa ngoma, wasikae kinyonge. Majina yanatajia wale wanangu, si ndio walikuwa wengine wana mikwaju mikwaju pale, si unajua 28 zina bunduki bunduki pale, watoto kila mmoja pale karuka papo kaingia kwao, kila mmoja watoto kaenda nyumbani tu wani tu wani kule, kafukua dude lake kalipandisha vizuri, wamekuja nayo watoto wakawa wamekuja pale, mwanangu mmoja kalipigilia pale kwenye kichaka, mwingine mule mule kwenye majaketi yangu katoa magazini, yani si unajua jaketi nimeitundika hii, mwingine katoa magazini kaiweka huku, bomba kaiweka upande wa huku, kwa pale hata polisi akipita pale haisomi, lakini bomba iko mule mule, nyingine kakaipigia kwenye nguo mule na nini, tuka sasa tumetulia pale kinyamsisi.
Mm. Aya 24. Aha. Mm. Kachukua.
Yule sikaniambia wanakuja, basi sasa mimi nimetulia pale, mimi nina ule ukapi wangu tu, nimetulia, sina bomba ni sina chochote. Wale watoto ndio wale bunduki, watoto wa kikalaji wale.
Mhm.
Basi ile chafu imekuja mwanangu, wamekuja wanakuja mwanangu, kumbe walivyokuja wale bwana ndio wamekuja vizuri, wamekuja vizuri, afu na wale wenyewe ndio watu wa badi sasa.
Mm. Mm.
Yaani unajua wale manduna wanakuwa na wana watu wao ambao ndio uwaua.
Waua
Sasa zilizoletwa pale ndio hizo uwaua.
chafu tatu hizo.
Wewe hizo ndio uwaua.
Patamu hapo.
Sasa hizo uwaua, angalia sasa mwanangu, zimeambiwaje? Yule mwamba pale, si mnamjua siku ile ndio tulikuwa tunamkimbiza kule kwenye gorofa na nini kule, au sio bwana? Baridi. Nyie mkifika pale kibanda chake ndio kile kile pale kile chenye majaketi pale na nini. Kwa hiyo ndio vile tukifika pale tu ni ile tukimkuta yeye tu yeye bai yoda wakawa wamepanga yani kwa kufika pale zilie tu.
Hakuna kuuliza.
Yaani hakuna kuuliza. Si unajua zile. Mimi naona ugeni ule unakuja kwa mbali. Si umenisoma vizuri? Sasa mimi nikamwambia mwanangu, oya ino yule jaki wa kukaraji. Oya ino sikiliza, wale kama wana bomba. Mimi nilikuwa najua yani mimi pale nikawa nimehisi tu yani nikawa sina uhakika kama wamekuja na bunduki kutokana na hisi tu labda bunduki zao hawawezi kutembea nazo, leseni watakuwa nazo, kumbe wamekuja tu kuja kumtupa mtu afu wanageuka.
Ulivyoshahisi yani.
Kwa hiyo hata kama hii unajua yani huko wamekuja tu kufanya noma afu wajichenge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawa wako full kuja kufanya noma.
Mm.
Wewe ile wanakaribia tu pale kwenye goli ile, mimi nikamwambia mwanangu ino, sikiliza, hebu nenda pale kwanza pale kawaulizie kali, afu uulizie kuna wale nyie mnataka nini, kaenda nini kalichokonoe pale, afu mimi niko hapa hapa, utakavyolichokonoa pale mimi huku mimi nitajitokeza, afu nitarudi tena. Utakavyoona wale wananifuata sasa mimi huku, wewe ndio usiulize ino, sio umenisoma vizuri?
Wewe wapige.
Yani mimi nimemwambiaje ino? Yani wewe nenda kakae kule golini sasa. Yani mtu yote atakayekuja pale golini, maswali yote akuulize wewe kuhusu mimi akiona tutaka sisi, akuulize wewe. Alafu sasa wewe majibu utakayompa wewe baridi, wakirizika nao wakiwa hawajarizika nao baridi. Alafu sasa mimi nitatoka, nitajitokeza sasa kwa huku. Wewe kwani hao wanasemaje hapo? Alafu sasa wewe ndio utaangalia ujio wanavyonifuata mimi, ule ujio wao.
Ukoje?
Ukiona wakishari wakivipi yani, wewe ino ndo nakuachia wewe kazi umalize, na huku wenyewe huku na wanangu wengine hapa pembeni sasa kuna uchochoro wa huku nao nimewaambia, ukiwaona nao wanapokuja yeye wakiona wamekuja kishari na mikwaju na nini, hao ndo watakuwa wamekuja kunitupa wanangu yani, na yenyewe kwa hiyo naruka nao.
Mm. Mm.
Sasa si watoto wapigiwa wanacheza hapo, nishawavutisha chumvi yani cha tano kizima kiliisha,
Mm. Uba babake.
gramu 5 nzima wallahi iliisha.
Unyanye ndo unafanyika hapo.
Yani oya watoto wakishavuta madawa hiyo chumvi hawapigiwi wanacheza. Yani kama yule mwingine ndo akawa anawasubiri kwa hamu, tiki ilivyokuwepo nuksi, akawa anawasubiri kwa hamu ile ile, mbona hawaji?
Tiki hiyo.
Mbona hawaji? Kila mara ananiulizia yani.
Ehe, tustop vipi huku? Ehe, tuendelee.
Oh, kila mmoja, oh, mbona hawaji? Yani mizuka ni tiki ilivyokuwa pamoja inampapala tu ishanukia damdamu. Si unajua zile watoto ishanukia damdamu, yani mbona hawaji?
Aha. Mm.
Mbona hawatokei?
Mm.
Kwa hiyo watoto wakawapo wana mikwaju yao wanasikilizia sasa.
Mm.
Na mimi sasa nikamwambia yule Ino kwanza, Ino wewe nenda kule sasa kakae golini kule, afu ukaulizwe wewe, afu mimi nitajitokeza kwa hapa.
Mm.
Wewe kweli zile tatu kwanza zikaja hadi pale golini.
Mm.
Sijui umenisoma vile.
Sawa.
Kuja pale golini, Ino akatokea mule. What do you want my blue man? Unajua zile yule mlangirangi akawauliza wale kwa kikosa. Sasa unajua mzuru na kikosa aga kifagilii, yani aziwivi kwanza picha linaanza. Mzuru na mkosa aziwivi.
Alaze hivi kabisa.
Aziwivi kabisa ni picha inaanza mzuru na mkosa aziwivi. What you want my blue man? Nikamwambia hey wewe na funi msindo hapa. Zile chafu za kikosa za kizuruzuru nazo zimekaa taki makelele hapa. Sisi tunamtaka mwenyewe mhusika mwenye goli. What? J my blue man? What do you want man my blue? Hey, so check. Anamwambia for check, yani anatoka golini kwangu for check, afu kamsukuma. Si unajua zile. Yeye mwenyewe si unajua 28 ikamletea undava for check, yani anataka wachokonoe tu wajue ujio wao ule wa kivipi yani si unajua zile.
Ah. Hiyo upoje? Mm.
Yule mwanangu yule mzuruzuru mwingine si ndo kapanda moli mwanangu.
Ah.
Kamtolea dude. Kamtolea dude akamwambia wewe tutakupasua sasa hivi. Sasa hizo namba zako zile unajipa sijui 28, sisi tutakumwaga ubongo sasa hivi. Sisi tunamtaka wewe mwenye goli hili iko wapi? Huko sasa sisi tunaona, mimi naona na wanangu naambia wewe tulia, wewe tulia kwanza tuone. Pale pale kuna warning tu apigi yule kwanza. Wewe tulia. Ile warning tu angekuwa mtu wa kupiga, yani alivyotoa tu alikuwa sio mtu wa kuuliza. Pale pale angepiga, angepuliza, lakini pale anapewa warning tu, wewe tulia.
Pale pale angepuliza.
Ah, katoa bwana ile asije kampiga mwanetu ino. Nikamwambia hamna pale apigi, mimi nishacheza michezo naijua. Yaani kuna tekniki fulani mimi najua kabisa, naona huyu kuna mazingira ya kupiga na huyu kabisa unaona huyu sio mtu wa kupiga. Si unajua kwa hiyo nikawa nimemtuliza mwanangu dogo alikuwa na yeye anataka atoke huko.
Mhm. Ah.
Si unajua si yuko moto, tiki tena inampeleka hivi, inampeleka resi.
Mm. Resi.
Ananukia damdamu tu muda wote na yeye anataka alipoona tu wale wametoa bomba tu. Ino akawa katulizwa na bomba hapo anapewa mabichi. Sio umenielewa? Akawa ino anatulizwa mabomba na bomba huko anapewa pewa mabichi. Mimi nikamwambia yule apige, tulieni kwanza. Tuwaone wote wanao au ndio yule yule tumbo ni bomba. Si ndio yule mwingine naye anatoa. Akamwambia koseke, utakutubula huku huku bunduki yake anabonyeza nao tumboni sasa.
Ah, bwana bwana.
Yule mwingine huyu kamwekea hivi, hiyo hapo kwenye kiduka changu ndani pale.
Mm.
Ila sisi tunaona huyu kamwekea kichwani, afu yule mwingine anaambia sasa tutakutobola, usiingilie mambo yasiyokuhusu. Sijui umenielewa vizuri? Usiingilie mambo yasiyokuhusu. Yuko wapi wewe mwenyewe mhusika mwenye hichi kibanda hiki?
Mm.
Anifune ino pale sasa akatuliza ngoma.
Akawa mdogo.
Akawa mdogo pale.
Mm.
Wakatoka sasa kuja nje, wakawa wametoka wamesimama pale nje.
Mm.
Wamesimama wakawa wanaangalia angalia hivi, yani wanaangalia angalia. Sasa mimi pale nikajitokeza hivi kidogo. Hey, you know what they want those guys man? Wale wamba sasa ndo wakaangalia sauti, yani wakaniangalia mimi sasa huko. Niko ng'ambo ya pili ya barabara sasa, namwambia ino au wanataka nini hao hapo?
Mm. Mm.
Sasa wale wamba si ndio wameniona.
Mm.
Hiyo walivyoniona tu, yule mmoja mwanangu akapiga huku, si unajua zile pale pale ndio kwa mimi nikawahi ile ngoma ikaraukuta.
Mm.
Sijui unajua mimi nikawa nimeingia kwenye kitu, nimerudi tena kule kule. Hasa wakawa wanakuja hivi. Wewe
Patamu hapo.
oa ile wanakuja hivi tu, ino naye kule kalitoa, huyu huku naye mtoto katoka, kawatupa wote pale pale.
Watatu.
Wote watatu wakatupwa pale pale.
Ba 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 ba.
Oa zilipiga wote watatu pale pale. Wote watatu vile vile pale pale nakwambia. Si ndio wananifuata mimi sasa huku pale pale.
Mm.
Ino kule katupa mmoja dogo, kuna wake alipokuwa yupo lesi mtoto yule nuksi alipokuwa lesi yule mtoto katupa wawili.
Usitukane tu. Wewe mwenye tiki ule.
Wote wako tiki, wako hai vibaya mno. Wote wanamizuka, washanukia damdamu 28 ya damdamu, yani watoto wakishakula chumvi hawaoni hatari tena, ukionyesha bunduki ndio balaa. Wanauana wenyewe kwa wenyewe, sehemu sehemu tubaki. Alafu tena wale wazuruzuru tu wametokea debeni. Basi ile walivyoona tena ndio wanakuja wananifuata mimi sasa huku tuna mikojo kwanza, yule wa kwanza tu nilipotokea tu sinaambia ndio yule tu, basi ile ndio yule tukapeleka kweli pale. Unajua zile oh ile yani kama ndio wangelenga vizuri, japokuwa nini nilitokeza tu wanataka nini, alafu nikarudi zile.
Si unajua zile.
Mm.
Sasa alivyotoa tu kaleta kweli yule. Kuna tobo pale mpaka kesho kwenye ule ukuta pale. Kuna tobo kabisa pale mpaka kesho yani. Umeona? Alipopiga vile kuna watoto sasa huku, huyu huku katoka na kule ino akamaliza mmoja bwana. Wakawa wametupwa pale watatu. Kutupwa pale watatu pale tena, wewe wanangu hapa tutakutana baadaye. Huyu baada ya kutoka pale nikamwambia baadaye tutakutana baadaye, tutawasiliana kwa njia ya simu. Huyu kapotea huku, huyu kapotea huku, kila mmoja pale kapotea kivyake. Wiu wiu dakika mbili ile wiu wiu serikali tena. Vingola vingola pale mwanangu imekuja barabara ikafungwa ile kwanza. Ukazungushiwa utepe kamba pale. Ikazungushiwa kamba pale, wakaanza kuokota maganda ya risasi pale. Imeokotwa ganda ya risasi. Kabla ya kuokota risasi pale, inaokotwa risasi afu inachukuliwa koni, inawekwa pale kama kidhibiti ushahidi namba moja. Zimewekwa na koni ndio upelelezi wao, na zile koni zinakuwa zina namba.
Mhm.
Wazee wamekuja pale wamefunga funga kamba na nini ile, si unajua zile wamefunga funga kamba, wanafanya fanya upelelezi wao na nini, watu kila mtu anakuja anaangalia.
Mm. Mm.
Sasa watu wakawa na maswali, hawa majambazi au vipi? Mbona huyu kafa na mkwaju wake, si unajua zile mwingine kafa na bomba yake, na wote watatu wana mikwaju, si unajua zile.
Mm. Mm.
Hawa watu walikuwa wanataka kukaba au imekuwaje yani? Mbona hawana hata begi la hela labda kutoka benki au vipi? Sijui unanielewa vizuri na pale ukutani tena askari wakapigia rangi pale kuweka tena alama nyingine kwamba hapa bunduki iliyopigwa hapa ndio iliyotokea mtu wa huku ndio aliopiga hapa. Yaani wani wale wazee askari wana upelelezi wako vizuri.
Mm.
Yaani inaangalia anajulikana huyu mtu alipiga bunduki, alipiga kutokea upande huku.
Oh.
Huyu aliopiga hapa huyu anaonekana alitokea mule. Kaonekana huyu alikuwa kwenye kibanda mule, kile kibanda changu pale. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Ni maswali na majibu yakaja pale aliyokuwepo hapa. Kamera sasa zile za barabarani sasa ndio zikaanza kutafuta majibu. Kamera za pale barabarani pale za serikali, kamera za barabarani za ndio zikaanza kutafuta majibu. Suspect ikaanza kuangalia, wakaonekana wale majamaa ujio wao wanakuja, wanaonekana kwenye kamera mpaka walipofika pale kwenye kibanda changu cha nguo pale. Walipofika pale wakaingia kwanza ndani mpaka walipotoka kuja kumfuata huku, na mpaka huyu alipopiga moja huku, umeona bwana, mpaka huyu alipopiga moja huku, yani wakaonekana wale mpaka wao kuja kuruka pale, kamera ina rekodi, kamera ya barabarani tukio lote. Na yule mwingine alomtupa huyu wa huku alitokea huku kwenye kibanda. Kwa sasa nani anayemiliki risasi hii, risasi hizi namba fulani, namba fulani, namba fulani, namba fulani. Kukawa kuna msako, watu wote, watu wenye risasi, watu wenye bunduki, watu wanaenda waangalie namba zao. Kwa hiyo wewe kama askari kakukuta una bunduki imesajiliwa na nini kila kitu, anakuuliza namba yake, hiyo bunduki gani, aina gani, namba fulani fulani. Basi inaenda watu wanatafuta yenye namba ile ile, magazini hii yenye namba yenye risasi ile.
Mm. Twende pale ambapo wako chini jamaa pale.
Jamaa wale ambao wapo chini sasa pale, wale jamaa mwanangu wakatupika pale, wakamwagika pale chini pa, unajua zile.
Mm.
Yule bingwa kule yeye akawa yupo zake gadeni, akawa anasikilizia tu milio mshindo tu basi, si unajua zile.
Mshindo. Mm.
Mimi pale na nini, sisi pale sasa ikabidi sisi tupotee.
Mm.
Sisi pale tukapotea, tumepotea mwanangu, nikamwambia wana wanangu hapa sitawasiliana kwa njia ya simu.
Mm. Mm.
Si umenielewa? Tutawasiliana kwa njia ya simu mwanangu, msikonde wa nini, baridi baridi. Poa. Askari wamekuja, piga piga picha pale na nini, piga piga picha, mwisho wa kupiga piga picha nini, wapelelezi, zile maiti zikabebwa pale zikapelekwa monchwari, ndio sheria yao. Wakatangaza tangaza watu muhimu mwenye ndugu yao na nini, ile si unajua zile basi na huko upelelezi unaendelea kesi hiyo, si unajua zile.
Mm. Mm.
Yule bingwa akaja kusikia bwana, pale juu mitaa gani pale, njia ile kuna watu wamekufa watatu, watu watatu, ila wote walikuwa wana bunduki. Sasa sijui walikuwa wanataka wakakabe, sijui walikuwa yani jibu hapo ndo halijulikani, sijui umenielewa vizuri kama wale watu walikuwa kuna mchongo gani, sema tu na serikali inaonekana tu hapo maarufu. Sasa kulikuwa kama kuna ugomvi, kama kuna mlishano wa risasi hapo, kwa kuna ugomvi baina ya watu na watu.
Mm.
Sasa ndio wakawa wanatafuta sasa watoto waliokuwa wanashindaga shindaga pale
Mm.
pale, pakawa pachungu pale na golini pale, kibanda kilibaki nilikiacha vile vile, Na malonyalonya yake yale. Sikufungua tena. Mimi nikawa nipo ndani tu mle gesti tu na watoto, simu tu. Bwana vipi wewe wenyewe mmetoka huko? Nawasiliana na mwanangu ino mtoto yule wa Kikaladi 28. Nawasiliana na watoto wanangu, yani wale.